Yes, mtazamaji wa Cawabe Sports, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Justin Case, ambako tutaenda kuangazia mambo mbalimbali ya kisoka, hususan vuguvugu la dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Blaza Kese, habari za saizi?
Salama, Mungu ni mwema, jua kali sana, swahumu kali sana. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Chungu cha tatu leo.
Mi cha nne.
Ah, nilikuwa nataka nikupime. Maana mchelewagi je kutudanganya. Unafunga?
Nafunga shehe.
Basi sawa, inapendeza namna hiyo kwa sababu ni ibada.
Yeah.
Ni haki kutimiza wajibu wa maandiko yalivyotuagiza.
Yeah.
Na isiishie tu kipindi hiki basi kwa siku 30. Matendo yaliyo mema yanamfaa kumpendeza Mwenyezi Mungu katika siku 365 wa miaka yako yote kwa kila mwaka. Sawa shekhe?
Yeah, shehe. Saumu ipo?
Of course, nadhani unaniona hata utokaji wangu wa nyumbani utakuwa late kwa sababu ya muda kupunguza tukiwa ofisini. Lazima upumzike kulikwepa ili jua majukumu kwa vitu specific, sio tena tu kuzurura zurura pasipo sababu. Sijawahi hata siku moja kukuambia tukutane saa 8 ofisini.
Ah, kweli.
Yeah, kwa hiyo nadhani umeona hapo. Lazima nifunge na nafunga kwelikweli. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuanze hapa kwenye mchezo wa Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo. Tuangalie vikosi vyote, ubora Simba na Yanga. Tuanze kwa Simba Sport Club ambaye anaonekana kama underdog kwenye makaratasi kwenye mchezo huu.
Unajua neno underdog watu hawalipendi eh? Kwa sababu kuna neno ndogi hapo. Lakini ukiangalia ambaye odds zinamkubali ni Dar es Salaam Young Africa of course. Kwa nini Dar es Salaam Young Africa? Underdog inatazamia vitu vitatu vya msingi. Current form, hicho cha kwanza. Current form hiko cha kwanza.
Form.
Cha pili, head to head between hao wanaoenda kukutana. Cha tatu, mafanikio kiujumla ndani ya kipindi fulani au muda fulani. Sasa ukiangalia katika hizo zote tatu zinampa nafasi Dar es Salaam Young Africa. Ukizungumzia current form, Dar es Salaam Young Africa ndo anayeongoza ligi. Katika michezo mitano iliyopita Dar es Salaam Young Africa amevuna alama nyingi zaidi na magoli mengi kuliko Simba.
Simba.
Lakini ukienda tena ukitazama head to head katika michezo 10 iliyopita Yanga amenufaika zaidi, kashinda mara 4, mwenzie mara 2. Ukipunguza tena idadi ya 5 bado Yanga ananufaika, kashinda mara 4. Ukipunguza idadi ya 3 basi Yanga kashinda mara 3 mfululizo, which is ni mara 4 mfululizo. Lakini ukienda kwenye mafanikio kwa misimu mitatu mfululizo, Dar es Salaam Young Africa bingwa wa ligi ndani hapa. Lakini sio tu ligi basi makombe ya FA kwa amedominate ngao ya jamii, ambapo kote huko Simba anakutana naye kwenye ngao za jamii. So tayari tunampa nafasi hata kwa sisi maafisa ubashiri wawekezaji, lazima odds za Yanga zitakuwa na upungufu kidogo, which is kwa sababu mchezo ni mgumu, basi hakutakuwa zimepishana sana, lakini za Yanga zitakuwa chache kuliko za Simba. Yes.
Pengine tuje kwa Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni, mwalimu anaonekana kama kashapata hii regular starter ya wachezaji wake. Tunakuja kuangalia kwenye eneo la midfielder, kuna Kagoma na Ngoma ambao wanaonekana hawa mara kadhaa hivi Simba Sport Club wakiruhusu nyavu zao kutikiswa, lazima makosa yanaanzia hapa katikati kuja nyuma. Naenda kukutana na Young Africans ambao ana high pressing kwa michezo hiyo kadhaa tumeona ikiwa imepata magoli kama hayo ya high pressing kwa Simba Sport Club. Inabidi kuna vitu wawe makini sana Simba Sport Club, hususan kwenye eneo la katikati.
Yeah, very true. Nakumbuka mchezo wa Dar es Salaam Young Africa wa awali wa kwanza wa ligi, achana na ngao ya jamii. Nakumbuka wa ligi Kagoma walikuwa wanamfanyia, wanamsandwich, wanamdouble trap watu wawili. Yanga ina bahati moja. Ni timu ambayo ina wachezaji ambao wamekaa muda mrefu sasa hivi, huu mwaka wa tatu na pamoja.
Yeah.
Wanacheza kwa kushirikiana, knows each other, wanafahamiana vilivyo. Wamekuwa na mafanikio pia. Unajua ile inatoa ile wanaita, inaongeza ile chachu ya confidence. Yaani ukiwa unashinda inakuongezea muari wa kujiamini zaidi. Na sio tu kumfunga huyo mpinzani wako basi kuchukua makombe. Kwa hiyo mnakuwa mna, yani hata pressure inapungua kwa sababu mmezoea hiyo hali.
Zoea kushinda.
Kwa Yanga kama ulivyozungumza, kwa sababu inafanya high pressing, kumekuwa na hiyo issue ya nilivyozungumzia Kagoma wanamfanyia wanamsandwich.
Yanga ina nyota ambao wote wanafanya high pressing kuanzia eneo la namba 6 kwenda juu. Mudathiri anakuwa third man. Kwa maana ya kwamba eneo la kukaba yanaongezeka kama mtu watatu, wawili wanakutrap, yeye anakuja anachukua mpira kiurahisi zaidi, kana wanaita kusteal, anaiba. Lakini ikiwa eneo la kushambulia, wakati Dube, Mzize na Pacome au Azizi wapo kwenye heka heka, yeye anakuja tu anapitia zile tapi, mtashangaa tu, "Hey, muda simu imeita sijui nini nini pale." Kwa hiyo anakuwa third man, ile inawapa nafasi sana Yanga kuonekana wana umahiri mzuri wa kutokukuruhusu wewe mpira ukae kwako muda mrefu. Sasa ukiangalia viungo wa Simba wawili kwa maana ya Ngoma na Kagoma ni watu ambao wana take time katika ku make decision, kupiga long range passes zile, kupiga through ball, kufanya back pass.
Na Kagoma.
Kwa hiyo ukiwa trap kwa kutegemea watu wako, kwa maana ya kwamba namba 5 watamwacha huru. Lakini namba 4 na namba 3, ambaye namba 3 wa Simba habakii nyuma, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, wakati mpira unatoka anakimbia. Shomari naye anakuwa ameshaanzishiwa mpira, kwa tayari huyu mpunguze, kwa sababu mpira anao, kwa huyo sio free man. Kwa tayari lazima eneo hilo utakuwepo mtu kama ni Boka au Max. Lakini angalia, kuna Dube anabakia, kuna Azizi atakuwa amebakia, kuna Pacome atakuwa amebakia, kuna Mudathiri atakuwa amebakia. Watu wangapi hao?
Watu wanne.
Wanne, ambao watu wao Simba ambao watakuwa free tayari. Kumbuka Shabalala kashapungua huku, amekimbia, kanavuka ile half line ile ya katikati. Kwa hiyo kutakuwa na Hamza nyuma,
Kutakuwa kuna
kuna Kagoma na Ngoma, hawa wanne kwa watatu. Kwa hiyo mpira utakapokuwepo lazima wataenda wawili, watatu wanakuwa ziada na steal ule mpira. Walimtrap sana Kagoma, walimnyima uhuru wa yeye kuamua kuwa na mwanzo mzuri wa kuanzisha mashambulizi, lakini kwa sababu ya usmart wa benchi la ufundi la Simba kwa Fadlu na uhakika, kama mimi tu ndugu mdau mchambuzi tu, ili mradi najaribu kuliona hilo, maana yake benchi la ufundi litakuwa limefanya homework yake, limestudy vizuri na kuyaona hayo mapungufu, kwa maana watakuwa wameyafanyia kazi, hopeful, si ndio?
Yeah.
Na matarajio yetu basi utakuwa imefanyiwa kazi na kuweza kutafuta masahihisho au majawabu ambayo yatakuwa ni sahihi kumsaidia Ngoma, I mean Ngoma na Kagoma wawe free. Lakini huwezi kuitoa timu kwa kuacha double pivot, yani holding midfielder zako zote zikawa flat. Lazima namba 8 atakuwa amejaribu kusogea eneo la kati kwenye ile cycle. Unampa nafasi ya Ucho kukaa naye Ngoma man to man. Kwa Kagoma anakuwa na watu watatu ambao katika hao watu watatu kuna mmoja yuko free, anazengea kwa Hamza, anazengea kwa namba 5.
Yeah.
Hapa naeleweka vizuri?
Inaeleweka vizuri.
Anazengea kwa Hamza ambaye anakuwa ametanua kwa sababu Shabalala amepanda, si mnatoka, hamwezi kujikusanya hivi, lazima mpanguke, mfanye open space kwa ajili ya kuweza kuomba mpira. Kwa lile eneo Dube sasa kama ataanza, maana yake atakuwa anakimbilia Hamza, anamwangalia na yule kule, yule namba 5 ambaye atacheza, sijui atakuwa nani yule mgeni.
Nani Kamusha Road.
Ehe. Wakati huo nimesema kuna Mudathiri, kuna Azizi, kuna Pacome ambao hawa wote wana uwezo mzuri wa kuchukua mpira na kupasiana.
Kuna Azizi, kuna Pacome.
Wakati huo Mzize anazengea kwa yule namba 5 sababu ndo anacheza winga ya kushoto. Kwa uhuru wa kumfanya Kagoma kuanzisha mashambulizi kwa uhuru unakuwa haupo.
Na kwa mdogo sana.
Tukikubaliana hapa kwa fact, mashambulizi ambayo Simba waliyafanya mawili kama ni matatu ambayo yalikuwa ni sekeseke golini kwa Yanga, ukiachia ile ambayo Ateba alizuiliwa na Diarra, kuna ile ambayo Kibu Dennis anaonekana kama alichezewa foul na Baka, zilikuwa ni long range passes.
Diarra yule alikuwa baka.
Kwa the only push option ambayo itawapa uhuru viungo wa Simba kushambulia kwa haraka ni kuachia mpira haraka. Kwa Yanga wana demand Simba wacheze mpira ambao wao hauwapi uhuru, sio flow yao, wanakulazimisha kwa wanakutoa kwenye ile comfort zone, hauwi comfortable.
Wanawalazimisha.
You are doing what they want, you are doing what they want, kwa sababu wao wamepewa kasi ambayo wanayo huu mwaka wa tatu katika kupress kule juu.
They won.
Wana watu smart sana, tukubaliane hapa.
Yeah.
Wakiuiba mpira, iwapo Pacome ana mpira 1v1 ni tatizo kwenu.
Mzize akiwa na mpira 1v1 ni tatizo kwenu. Lakini wakati wanauiba mpira au kina Mudathiri na Aucho wana uwezo wa kumtumia Azizi akapiga pinpoint.
Aucho
Kumbuka Boka anapita.
anakimbia sana.
Wakati watu washajivuta hapa, kina Pacome wote wamejazana, kina Azizi, kina Mudathiri, kina Dube. So kwangu mimi iwe nidhamu ya hali ya juu kwa upande wa Simba. Huyu ni favorite kwa sababu amekufunga mara 4, wana timu iliyokaa muda mrefu. Nyinyi mnakuja mtango mnajiunga, wao wanawaona.
Maandalizi yenu yote.
Yes, lakini ukumbuke Simba imekuwa na transition ya vipindi vitatu tofauti. Tumeshindwa kuwasimamisha hawa Yanga. Kwa hiyo tukubaliane kwamba lazima tuwaheshimu. Ukishawaheshimu lazima uwashtukize, uwashambulie kwa kuwashtukiza.
Kushtukiza.
Nakumbuka alifaulu hilo kama sio Robertinho msimu wa 22-23, bao mbili zile za Kibu Denis nadhani na Enoki Nongabaka zilikuwa za kuwashtukiza.
Na Inonga.
Nadhani Kibu aliiba mpira hivi ndo akaenda kupiga ule mjiwe, si ndio?
Yeah.
Sasa ile ilifaulu kwa sababu Robertinho alikuwa anacheza objective football kwa mkakati sana. Fadlu atakubali kuwa mnyonge? Ukiwa mnyonge, Yanga nayo ni faida kwake.
Ukikaa nyuma mpira.
Hey. Utaona hapo mpaka Diarra hakuja kutia chenga kwa sababu yani wao wanachotakiwa kuwafanya uwaheshimu, uwashtukize. Uwaheshimu, uwashtukize.
Huo.
Yani usichoke. Na usichoke kuwaheshimu. Tabora waliwaheshimu Yanga dakika zote 96. Sababu nakumbuka ziliongezwa dakika 6.
Na kwa Simba hii kweli inaweza kufanya hivyo?
Nimeona wakicheza ugenini wakipata matokeo. Ilikuwa nadhani na kulikuwa na sifa nini wale?
CS Sfaxien.
Sfaxien wale. Simba waliwaheshimu sana ugenini. Simba alipata matokeo nakumbuka.
Alipata matokeo haya.
Simba alikuwa na nidhamu ya hali ya juu. Kama nakumbuka goli lilifungwa
Na au
na Jean Charles Ahoua. Heshima ya hali ya juu sana, ikapigwa pinpoint imo. Alafu hii Simba calmness, yes. Ngoma uwepo wake, nidhamu yake inajulikana. Anajua sana kujua kwamba hii timu ina ngazi ipi. Usmati wa Fadlu inabidi waheshimu, yani watake wasitake. Ila wakitaka kuleta jeuri, wakipishana wanaweza kupambana, lakini tayari atanufaika Yanga. Mimi naamini hivyo. Azam walijaribu hilo kwenye matokeo ya 4-1 fainali ya ngao ya jamii.
Yeah. Ya jamii haya.
Azam alisema tupishane, akatangulia goli. Kilitokea kitu kigumu sana katika maisha yake ya soka. So sitoi hiyo room ya moja kwa moja kupishana na Yanga kwa sababu tayari wamezoeana mno. Yaani hiyo ni faida.
Ina
So sio tu kwenye mpira, hata hapa waandishi wa habari. Yaani mimi ningekuwa ni siku ya kwanza leo kuzungumza na wewe, kuna njia ungeshindwa kupita na mimi. Nadhani siku ya kwanza uliona jinsi ambavyo uli struggle dhidi yangu.
yeah.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Mtu aliyezoeana na mwenzie kwenye chemistry anakuzidi wewe ambaye una mazoea na mwenzio. Yes.
Tuje tuangalie Young Africans ambaye anaingia kama giant. Pengine Young Africans confidence ambayo anaingia nayo itaweza ikamwathiri. Maanake hajapoteza kwa Simba mara nne mfululizo.
Confidence Yanga msimu huu hana. Hiyo ndio faida ambayo wanaipata.
Hana kabisa.
Kwa sababu tangu anaanza ligi hii anasuasua kweli kweli. Yaani hiyo imewafanya waendelee kuimprove. Ndio kama una notice. Wamestruggle sana kwa Gamondi wakati wanaingia msimu huu.
Yeah.
Wakiwa overconfidence wakati wanamaliza msimu uliopita. Iliwatesa kupata matokeo proper. Wameenda mpaka mchezo kama ni wanane wangapi ndio mambo yakaanza kuwa magumu. Mwezi Oktoba, Novemba wamestruggle vibaya mno, wamekula vichapo karibia almost vinne. Walichapwa na Azam FC, wakala mkongoto na Tabora United, lakini walikula vichapo na Al Hilal Omdurman, lakini kama sikosei walikuwa ni nani wale MC Alger ugenini, sio?
Msialje.
Kwa hizo mechi nne hizo hazikuwaeka wao kuwa na confidence ya aina hiyo. Baada ya hapo alikuja kocha ambaye alihitaji nidhamu na physique.
Yeah.
Wachezaji wawe na utimamu na fiziki. Jamani, sio mwili tu na misuli kukakamaa. Upstairs, akili yako umeiweka vipi kujiona kwamba wewe unaweza kupambana na kushindana.
Yeah.
Na Yanga ya ushindani haikutengenezwa leo, ilitengenezwa 2019 kwenda 20 no, 2021.
Yeah.
Nabi hakufanya vizuri. 21 22 Yanga ya moto, 22 23 Yanga ya moto, 23 24 Yanga ya moto, wakapoteana 23 24 25 awali. Lakini sasa baada ya kuja Ramovic Alitengeneza hiyo mentality kwamba jamani, nyinyi ni wakubwa, mmepoteza tu muunganiko, mmekosa confidence, akawapa hiyo. Yanga walionekana wanavyoanza kuperform goli 2, 3, 4, 4, 6, 6, 5, hivyo ndivyo vitu vya kawaida. So sidhani kama wataenda kwa kujiamini, kwa sababu nimepata ripoti kuna baadhi ya wachezaji wengine mpaka wanaacha kufunga mwezi mtukufu.
Kwa ajili ya dabi.
Na ni wachezaji ambao swala tano
Regular starter.
watu bwana wamepiga ibada, wanasema watalipiza 6.
Moja analipa 6.
No, wana hii wiki leo tunazungumza tarehe 4, si ndio? So kuna siku 3 hapa za kujiandaa. Kwa hiyo wanaziacha hizi siku 5, jana, leo na mpaka tarehe 8 yenyewe. Baada ya hapo wanakula tende na kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwekewe pesa tuweze kumaliza hizi 30 tukazitafute 6, mambo mengine yaendelee. Wanaamini wana kazi ngumu, kwa sababu ili wajirahisishie kazi ni lazima wampunguze nguvu Simba ili akimaliza viporo vyake zibakie hizo 5. Kwa hiyo inakuwa wana kazi mbili tu za kuwaheshimu Azam na Tabora ugenini, ambapo ukiwaheshimu wao ukashinda moja ukapoteza moja, bado una alama 2 mkononi, au ukatoa sare zote bado una alama 1 mkononi, au ukatoa sare moja mingine ukashinda bado una alama za kutosha mkononi.
Basi.
So wanafahamu competitor kwa sasa ni huyu ambaye anawasumbua pale juu. Ili uwe comfortable, punguza pressure ya mtu anaye kupambania wewe, yaani ule mpinzani wako mpunguze kasi. Ndicho ambacho Yanga wanakihitaji kwa sasa. Wanaweza kupoteza, yes, kwa sababu ni mpira wa miguu. Simba anaweza kushinda, inawezekana, kwa sababu ni mpira wa miguu. Yanga ana advantage, of course, lazima tuwe wa kweli, ana advantage. Yeah, that's it.
Tuje hapa tuangalie hizi safu mbili. Tuangalie safu ya ushambuliaji ya Young Africans ambayo imeonekana kuwa bora sana na safu ya ulinzi ya Simba ambayo imeonekana kutokuruhusu magoli mengi tofauti na safu nyingine ya ulinzi ya ligi kuu ya NBC Premier League.
So far Simba ndio timu ambayo imeconcede goli chache.
Yeah.
Lakini ukiangalia katika trend ya michezo 10 iliyopita Yanga anakuwa zaidi. Ndio maana nikasema current form, Yanga yuko form. Tangu amekuja Ramovic wali improve vitu vingi. Defense yao sawa lakini wali improve idadi yao ya magoli, kucheza kwa kasi, baadhi ya wachezaji kuongeza viwango, lakini overall msimu mzima Simba alianza vizuri na ana advantage ya kuto concede magoli.
Yeah.
Na kukosekana kwa Che Malone Fondoh kuna kapengo fulani. Nimeambiwa pia na inawezekana Shomari Kapombe akakosekana, si nzuri kwao, lakini ni nafasi sasa ya Duchu ku step up, aoneshe kweli ni mbadala sahihi, si ndio wa Shomari Kapombe. Kwa kwangu mimi naamini kwenye maeneo ya safu ya ulinzi wote wako vizuri, kwa sababu kuna huyu alianza vizuri na huyu ambaye sasa hivi ameimprove. Kwa mechi itakuwa ina battle kubwa sana maeneo ya pembeni, kwa sababu timu zote zina washambuliaji mawinga wa hatari, lakini zina mabeki ambao mawing back ambao wana uwezo, lakini eneo la kati lina akili kubwa sana ya Ngoma against Aucho. Patatifuana.
Akili kubwa sana.
Yaani badamu batamwagika. Nimesema kuna watu wameacha kufunga.
Wote wameacha kufunga, tupe kodi hiyo.
Sasa haiwezekani, sio sahihi.
Tuje tumwangalie Elie Mpanzu Kibisawala ambaye anatajwa kuwa mchezaji hatari kwa Simba Sport Club.
Ni chachu ya ushindi kwa Simba kwa michezo tangu amekuja hii michezo 9, 10, 8 hapa. Na tusifichane, ni mchezaji wa level hiyo nzuri. Anaisaidia Simba, chachu ya ushindi Simba, machachari kweli kweli. Lakini kuna Kibu Dennis ambaye amezoea kucheza michezo ya Simba na Yanga. Ahoa ambaye ana usahihi sana wa matukio, ni smart, right time right place, ana mambo mengi sana lakini anafanya mambo sahihi. Simba wako imara, Yanga iko imara zaidi, watapambana. Atakayekuwa na heshima, atakayetumia akili ya ziada atashinda kirahisi sana mchezo.
Atakayekuwa?
Na heshima, atakayetumia akili ya ziada atashinda kirahisi sana huo mchezo. Haitakuwa dabi tunayoitegemea. Mchezo utakuwa mgumu kama kila mtu atakuwa na papara. Lakini kama kuna mmoja atajiongeza, nimemeza kitu kizito sana.
Tutaweza kushuhudia magoli mengi sana.
Mimi kwangu sio, na unarudiaga kila siku, kwangu sio mshabiki wa magoli, flow ya mchezo, dominate soka, cheza mpira ambao unaonekana kabisa mwenzio akifunga bahati mbaya.
Na za ndani inasemekana anapewa Arajiga na upande wa pili walilia sana na Kayoko.
Sasa ukiangalia katika hao marefa, hem niambie wewe unataka achezeshe, kwa sababu so far Refa wetu bora kwa misimu miwili mfululizo ni Arajiga. So to me naamini Arajiga anastahili kuwepo katikati ya kiwanja, lakini ikitumika busara, Eli Sasi au mwingine yote atakayempanga, mimi naamini kwenye utimamu tu wa matukio. Lakini Komba lazima awepo kwenye line 1 au line 2 ili tuweze kupata mchezo mzuri. Yeah.
Asilimia ngapi kwa Simba, asilimia ngapi kwa Young Africans?
Odds zinamtaka Yanga, hata tukienda hapa sasa hivi kwenye makampuni yote,
Za kwako wewe sasa Justin.
atakayetumia akili vizuri. Mi mshabiki sana wa akili. Atakayekubali kutumia akili za ziada kuliko mwenzie atanufaika. Mchezo ni mgumu. Yanga ana nafasi nzuri ya kushinda, lakini Simba naye sidhani kama anataka kuendelea kufungwa. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Simba wachezaji wake wameimprove sana, timu yake imeimarika kweli kweli baadhi ya maeneo. Kwa hiyo lazima tutoe credit kwenye hilo. Itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli, lakini atakayetumia akili ya ziada na atakayemheshimu mwenzie tacheka sana Jumaa ngapi?
Vitu vitabadilika sana.
Na naomba mnitafute asubuhi mapema tufanye interview.
Okay, shukrani.
Barikiwe sana bwana.